Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ikiwa siku ya leo ya tatu ya mkutano wa Injili katika viwanja vya Nkwenda. Naitwa Mchungaji Ezekiel Everest Bizinda. Ni mtu wa Kilimanjaro, Moshi, katika wilaya moja inaitwa Same. Bwana Yesu asifiwe.
Makofi mengi kwao.
Kitabu cha Ufunuo leo tutaenda tuangalie neno la Mungu hapo litakalotupeleka kwenye maombi na maombezi. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7. Ufunuo ile sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema kulikuwa na vita kule mbinguni.
Kulikuwa na vita kule mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Sema nao hawakushinda. Rudia kwa maneno makubwa kabisa yenye afya. Sema nao hawakushinda.
Nao hawakushinda.
Rudia tena mara ya tatu.
Nao hawakushinda.
Nao hawakushinda. Rudia tena mara ya nne.
Nao hawakushinda.
Nao hawakushinda,
Nao hawakushinda.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Mara
Yule joka akatupwa, yule nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote. Narudia tena, kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mungu Baba, ulibariki neno hili litufae sisi tunaosikia, likatusaidie katika roho na katika mwili, katika nafsi pia, kwa jina la Yesu, amen. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya! Kitabu cha Mwanzo hiki tumesoma kitabu cha Ufunuo. Hebu ngoja nirudi kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ndio pekee kitabu cha uumbaji. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, naomba mtu ashike maiki pale, usome nitakapokuelekeza. Shika maiki. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule, sura ya kwanza mstari ule wa 6, soma mstari wa 6 peke yake.
nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Mungu akasema, na iwe anga katikati ya maji,
Basi acha hapo hapo. Lilikuwa halikuwa? Simama hivyo hivyo. Endelea tu kusimama baba. Anga lilikuwa halikuwa?
likawa.
Likawa, si ndio? Soma mstari wa 9.
Mstari wa 9 anasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane.
Mungu akasema, ehe, ndiyo, na yakusanyike mahali pamoja. Basi achia hapo hapo. Aliyakusanya maji, si ndio?
Amen.
Alifanya ikawezekana. Soma mstari wa 14.
Mstari wa 14, Mungu akasema, na iwe mianga miwili
Ndiyo. Mungu akasema na iwe mianga miwili.
katika anga,
Basi achia hapo hapo. Ilikuwa haikuwa?
ilikuwa.
Kuna jua na mwezi, si ndio?
Amen.
Vilifanyika kwa sababu Mungu alisema.
Amen.
Amen. Hebu soma mstari wa 20.
Mstari wa 20 nasema, Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi,
Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi.
na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke.
Ndiyo. Basi maji yapo hayapo?
Yapo.
Kuna bahari na ziwa Victoria na maziwa mengine.
Amen.
Soma mstari wa 27 tumalizie hapo.
27 anasema, Mungu akamuumba mtu
Ehe. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake.
kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Basi ishi hapo. Manake wapo, si ndio?
Amen.
Wanawake na wanaume mlioko eneo hili, hebu punga mkono namna hii niwaone. Maanake mpo. Yaani hii haina swali. Nikuulize swali. Ni wapi Mungu aliumba kuzimu? Kwenye kitabu cha Mwanzo. Ni wapi? Si kitabu cha Mwanzo ndio kitabu cha uumbaji, na tumesummarize, tumesoma, hatuoni mahali ambapo Mungu aliumba kuzimu. Sasa nikuulize swali, kuzimu ipo haipo?
Ipo.
Ipo haipo?
Ipo.
Mimi nafikiri haipo kwa sababu haikuumbwa, haipo kwenye kitabu cha Mwanzo. Mimi nafikiri haipo. Tunakubaliana? Tunakubaliana haipo?
Ipo.
Na kuhakikishia kuzimu ipo.
Amen.
Na milango yake ya kuzimu ipo.
Amen.
Na hata Nkwenda ipo milango ya kuzimu. Na hata Karagwe ipo milango ya kuzimu. Wanaenda watu gani? Wanaenda watu ambao wamesajiliwa kuzimu. Na kuzimu imeelezwa katika Biblia, lakini hatuioni katika kitabu cha Mwanzo. Hatuioni katika kitabu cha Mwanzo. Kuzimu tunaiona kwenye kitabu cha Ufunuo. Kuzimu tunakutana nayo kwenye kitabu cha nini? Cha Ufunuo. Mahali niliposoma kwenye kitabu cha Ufunuo, nirudie tena ili tuipate maana halisi. Nataka kuzungumza nini kuhusu vita ya kiroho? Nataka kunena nini jioni ya leo kuhusu mapigano yako ambayo umekuwa nayo mengi sana, na wakati mwingine usijue mapambano ulionayo yanatokana na nini, na wakati mwingine usijue hasara unazokutana nazo zinatokana na nini, na wakati mwingine usijue magonjwa ulionayo yamesababishwa na nini. Kuna vitu ambavyo vimesababisha maisha ya watu yawe vile yalivyo. Kitabu cha Ufunuo, nirudie tena mstari niliyosoma kwenye sura ya 12 mstari wa 7 na kuendelea hapo. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Imetokanaje vita mbinguni? Wanapigana nani na nani? Tulishazoea. Unaweza ukashuhudia ngumi za bata na bata, unaweza ukashuhudia ngumi za majogoo, na wengine wanafanya mashindano ya majogoo yao makubwa kuchi, wanapeleka uwanjani, pigana. Jogoo anapewa tuzo, aliyepigana mwingine anayekula mwingine. Yaani jogoo kapigwa, aliyempiga jogoo mwingine anapewa jogoo aliyemfuga. Jogoo hana faida yoyote, lakini wamepigana. Tumeshuhudia ngumi za mabondia, tumeshuhudia ngumi mtaani, watu wanapigana mpaka wanatoana ngeo, lakini mpaka wanakufa. Mtu anampiga mtu mpaka anaondoka duniani. Hiyo ni vita. Tumeona vita za mataifa, tumeona vita za makabila, makabila kwa makabila yanauana. Bahati nzuri sisi hapa tuna historia ya vita, kwa sababu majirani zetu Warundi hapo wamepigana vita. Wale wakongwe, wale wenzangu ambao tulikuwepo kwenye kipindi hicho tunajua, na sisi wale ambao wakati mwingine tulikuwa mbali hatujasikia hata mlipuko. Nyinyi mkiwa hapa, inawezekana hata watu waliokuwa wanakimbia kutoka Burundi waliofikia hapa, walifika hapa. Nina hakika kwa sababu ndio eneo la mpaka, ndio maeneo ya mpaka. Kwa sababu hata milipuko mliisikia. Na wakati mwingine hata kutembea barabara hii ambayo inakwenda Nyakanazi, kuna wengine walikuwa wanaogopa, maana inawezekana milipuko inaweza ikatokea. Vita mnaijua, lakini vita imetokana na nini? Hapa Biblia inazungumza wazi, inasema kulikuwa na vita mbinguni. Jamani, mpaka mbinguni kulikuwa na vita. Kule ile mbinguni, ile mbingu ambayo tunaisotea leo, naona hapo watu wanacheza kihaya, wanaisotea mbingu. Naona watu hapo wametoka sehemu mbalimbali wanaisotea mbingu. Hebu sema mimi naisotea mbingu. Sema kwa sauti kubwa.
Mimi naisotea mbingu.
Unaisotea mbingu. Leo hii tumeacha vitu vyote, tuna uwezo wa kufanya mambo mengine zaidi ya Injili, lakini Yesu anafanya nini katika ulimwengu wa roho, kuwatoa watu hata walioko mashimoni, kwenye mashimo ya milango ya kuzimu kwenda leo yatawatoa walioko ndani.
Amen.
Jamani, haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema kulikuwa na vita kule mbinguni. Nani na nani wanapigana? Mikaeli na yule joka. Hapo tumesoma. Shida ilikuwa nini? Shida ya vita ya mbinguni ilikuwa nini? Ni madaraka. Ni madaraka. Shetani alipoimba, maana yeye alipewa kipawa cha uimbaji. Na Mungu alifanya hivyo makusudi. Unajua Mungu anapenda waimbaji. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda waimbaji. Na ndio maana usione hivi.
Amen.
Hakuna mtu, mimi naweza nikasema hata nyewe waimbaji hampendi uimbaji kama vile ninavyopenda mimi. Mimi napenda uimbaji Bwana. Hamunizidi. Semeni amina waimbaji wote.
Amen.
Napenda uimbaji kwa sababu ninajua uimbaji ni asili ya Mungu. Na hata haya tunayoyafanya hapa duniani yataishia. Wewe muone tu mchungaji Kaveya anahubiri, yataishia hapa. Ila mbinguni itakuwa ni sifa tu. Tunaimba ya Baba,
Amen. Amen. Amen.
tunakutukuza. Kwa hiyo yeyote anayeisotea mbingu lazima anapenda uimbaji. Mungu alikuwa amejitengenezea kiumbe kinaitwa Lucifer. Yeye alikuwa ametengenezewa mziki mwili mzima. Hakukuwa na eneo la mpiga kinanda. Yeye alipiga tumba, alipiga zeze, alipiga santuri, alipiga ngoma kama hizo mzee anapopiga pale, alipiga kila kinanda kilicho unachokiona, na vingine hata hapa havipo dunia. Kwenye hii dunia hatujavipata vinanda ambavyo shetani kabla hajaitwa shetani alivipiga kule mbinguni.
Amen.
Mungu alikuwa amemtengenezea vinanda hivyo ili amsifu.
Amen.
Sasa kilichotokea siku moja, nafikiri aliimba nyimbo akashangiliwa sana. Akaimba akaona malaika wote wanapepea mabawa namna hii, wanapepea mabawa, anasema oh haleluya, tumeona uimbaji wa Lucifer.
Amen.
Lucifer, tumeona uimbaji wa Lucifer.
Amina, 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 amina.
Wakashangilia, wakashangilia, wakashangilia. Kama kulikuwa na kunena kwa lugha, walinena kwa lugha, wakashandalaizi vyenyewe vyenyewe kule mbinguni, kwa sababu Lucifer alikuwa ameimba nyimbo ya kumsifu Mungu.
Amen. Amen.
Jamaa kainua mabega akasema hivi, sasa Mungu, kilichosalia nikae kwenye kiti chako. Jamani, haleluya.
Amen.
Ndio maana pia mimi huwa napenda sana kuwatahadharisha waimbaji. Inua mkono waimbaji. Mnajua mmebeba huduma ya shetani. Mmebeba huduma ambayo alikuwa nayo shetani kule mbinguni. Hii huduma ndio ilikuwa ya kwanza kwa Lucifer kabla hajaitwa shetani. Na ndio maana waimbaji wengi wasipokuwa na Mungu ni wabaya. Ndio waimbaji mnikazie macho. Nataka nizungumze hapo, niifunue kuzimu. Sizungumze habari za waimbaji. Nataka nizungumze tuipate kuzimu imetokana na nini. Na leo tunavita mpaka hapa Nkwenda kwa sababu kuzimu ipo.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Jamani haleluya.
Amen.
Waimbaji, unaweza ukashangaa mwimbaji anaanza vizuri, anaanza vizuri, baadaye akija kubadilika ni shetani mara saba.
Amen. Amen.
Waimbaji, daka hiyo mwanangu ya kwako. Daka, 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 daka. Waimbaji wote inua mikono juu. Inua mikono juu waimbaji. Daka hiyo ya kwako.
Amen.
Hata haipingiki mwanangu, ni neno. Sio Kaveya, hilo ni neno. Pokea, pokea, pokea. Utengenezwe hata kama Bwana akikuinua ubaki umeshuka chini, ulambe mavumbi ili Mungu akuinue zaidi.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa aliposema nataka nikae kwenye kiti chako Mungu, Mungu nakaa naomba sasa, maana akaona ni kama amepiga kampeni. Sema naomba nikae kwenye kiti chako Mungu, hebu naomba nipishe. Naomba nipishe. Akaanza kufanya hivyo, ndivyo ilivyokuwa. Akaanza kusema naomba nipishe.
Hebu mwangalie jirani yako afu tabasamu kidogo, mwambie jirani vipi? Mkazie macho akiwa amenuna, bila shaka ana vitu vyake. Mkazie macho, mwambie jirani vipi? Mpaka huko, mpaka huko. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie jirani yangu vipi, unaijua hiyo? Nisikilize kwa makini. Kuna kitu nataka nikiweke ndani yako cha muhimu sana, cha maana sana, kitakusaidia kwenye maisha yako. Aidha ni maisha ya wakati ambao unamtaka Mungu, unataka kuokolewa, na nguvu yake itafanya kazi gani ndani yako. Sasa Mungu alipoona, Mungu ni mpole sana. Mungu alipoona jamaa anataka kwenda kuvuruga maono, akamwambia naomba utoke. Naomba ufanye nini? Utoke. Toka. Nataka kuliharibia hii mbingu. Wewe hujui maono yake. Hujui vile ambavyo mimi niliandaa mpango wa mbingu. Hujui vile ambavyo mimi nimeiandaa sayari ya dunia, nani akae. Hujui. Hakujua. Alikuwa amepewa ka kitengo tu ka uimbaji. Ili Mungu asifiwe mbele ya kiti cha enzi.
Amen.
Awapo mtu anamburudisha baada ya kufikiri mawazo mengi. Mwanadamu aweje? Awe na mishipa mingapi? Awe na nywele ngapi? Unaona tu kuna mtu anajitambatamba tu, anajitambatamba tu mtaani. Unajitambatamba mtaani mwanangu, hata nywele zako huzijui hesabu yake.
Amen.
Niambie mwanangu, mimi leo natoa milioni nyingi za hela, ikiwa kama kuna mtu anazijua hesabu za nywele zako, unatajirika leo. Simama hapo, si unajua una nywele ngapi? Lakini Biblia inasema hata acha hata unywele wako mmoja upotee.
Amen. Amen. Amen.
Anajua hesabu ya nywele zako. Wewe zifanye tu hivyo unavyozifanya ili zichanganyikiwe. Maana kuna mtu mwingine anazivuruga nywele zake mpaka zinachanganyikiwa bila kujua hizo nywele umepewa kwa utukufu gani. Wewe ziongezee tu makarikiti, ziongezee manini nini, ili ziwe dhaifu, ili zikonde.
Amen.
Sema hiyo imepita hiyo.
Imepita hiyo.
Sema imepenya hiyo.
Imepenya hiyo.
Maana na mimi nimo.
Maana na mimi
Hiyo wewe sema tu hiyo ni yenyewe. Sema hiyo ni yenyewe.
hiyo ni yenyewe. Hiyo ni yenyewe.
Na saluni Nkwenda ziongezeke kwa watu wadhaifu wanaokwenda kuzichambua nywele zao ili zikonde, zikonde. Lakini hujui Mungu ameziweka hapo kwa sababu gani. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina. Amen.
Mungu yule aliyekuwa anajua maono ya mwanadamu ameweka mishipa mingapi kwenye mwili wako? Kuna vidude vingine kwenye mwili wako ni kidogo sana. Yaani huwezi kukiona kwa macho mpaka uchukue darubini uanze kukiangalia, lakini ndio kimeshika uhai. Wakipiga tu hicho kimshipa mgii, sasa hivi unaanza kusema umekuwa mwehu. Kwa nini? Wanasema wamepiga mshipa wa ufahamu, lakini Mungu anakajua kale kamshipa ka ufahamu alikawekaje.
Amen.
Sasa wewe una uwezo tu wa kwenda hata mpaka ukajidunga sindano ubadilike kutoka mweusi uwe Mwarabu. Sawa?
Amen.
Tena mnikazie macho. Hakuna kupepesa macho hapo, umeinama nini? Unainama inama ni kazie macho hapa. Uso wangu ni gumegume kwa ajili ya Nkwenda, kwa sababu Mungu amenituma nije Nkwenda. Ambazo zitawaleta watu kwa Yesu.
Amen.
Nazungumza habari za ufalme ambazo zitawaleta watu kwa Yesu.
Amina.
Nataka Yesu. Yesu yupo. Hata leo Nkwenda kwenye viwanja hivi vya kanisa la Calvary yupo mwanangu Yesu.
Amen.
Yupo.
Amen.
Yupo.
Amen.
Hebu simama sasa wote, simama juu. Alafu useme Yesu yupo.
Yesu.
Yesu yupo.
Yesu yupo.
Amemtuma na mchungaji Kaveya, kuja Nkwenda ili azungumze habari zake kwa uhalisia na ufasaha wote.
Amemtuma Kaveya Amen.
Nitazinena habari za mfalme Yesu.
Amen.
Mahali aliponitoa nilikuwa aina gani? Leo hii amenikamata akasema nenda Nkwenda, katika mahali ambapo wakati mwingine sikupataka kabisa kwenda, lakini Yesu akaja akasema utaenda kwa vyovyote, utake usitake, utatembea kwenda Nkwenda, kwenda kuzisema
Amen.
Akasema hapana, kwa kuwa wewe unataka kuharibu maono, kwa sababu wewe unataka kuharibu maono. Sasa ndipo likaja neno linaitwa kuzimu. Nisikilizeni kwa makini, naenda kumaliza. Nisikilize kwa makini. Ndio likaja neno kuzimu. Kwa hiyo kuzimu, mimi huwa nasema ilichongwa chap chap. Hebu sema chap chap.
Chap chap.
Ilichongwa chap chap. Rudia bana. Sema ilichongwa chap chap.
Ilichongwa chap chap.
Chap chap. Yaani kuzimu Mungu alikaa tu akafikiria, haikuwa kwenye maono yangu, lakini kwa sababu huyu jamaa nifanyeje? Akaangalia, yani ni kama alifanya hivi, nga nga, kuzimu ikatokea. Unaelewaje?
Amen.
Ili uione kuzimu ni kitu gani? Ni kitu, ni kampango ka dharura. Sema dharura.
Dharura.
Ni mpango wa dharura ambao Mungu alifikiri akiwa hata hajawaza, haikuwa kwenye maono yake. Kuzimu haikuwa kwenye maono yake. Kwa nini leo Nkwenda initese kuzimu na wakati haiko kwenye maono ya Mungu?
Amen.
Kwa nini Nkwenda initese? Kwa nini kuzimu leo initese na wakati haiko kwenye maono ya Mungu? Kitu ambacho hakiko kwenye maono ya Mungu. Sijui kama nyie watu wa Nkwenda mnanielewa nyie wewe. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Mimi siwezi kuteseka na kitu ambacho hakiko kwenye maono ya Mungu. Mungu hakuwa ameona kuzimu. Mungu hakuwa ameiona kuzimu. Mungu aliona watu wema. Mungu aliona dunia njema. Mungu aliona matunda mema. Mungu aliona Kanana. Mungu aliona machungwa. Mungu aliona ng'ombe wazuri. Mungu aliona maduka ya watu wake. Mungu aliona kubarikiwa. Mungu aliona kuinuliwa kwa watu wa Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Mungu aliona vitu vizuri. Tena pumbavu shetani, usiniambie mimi. Pumbavu shetani, sema pumbavu shetani.
Pumbavu shetani.
Asiniambie.
Usiniambie.
Mimi sitaki kuelezwa chochote na shetani kwenye hii dunia, maana nimeshamjua. Kumbe hata kuwepo kwake hakukuwa kwenye maono ya Mungu. Pumbavu shetani, usiniambie kitu mimi. Usiniambie kitu. Sasa unashangaa mtu anasema mimi ni mfrimason, wewe ni mpumbavu. Mfrimason wewe ni mjinga. Uko kwenye kitu ambacho hakiko kwenye maono. Alafu unasema mimi ni Freemason, mimi niko hapa Nkwenda, nimenunua ndege, wewe ni shamba. Ni pumbavu mara saba.
Amen.
Acha niseme habari za mfalme Yesu. Mimi nishajitoa kwa Yesu.
Amen.
Kuna mtu mwingine mtaani anajigamba, unajua mimi mtanifanya nini? Mimi ndo. Na watu wameogopa wakimwona mtu fulani kwenye mtaa akizungumza anasema, hii shikamoo baba. Hakuna cha shikamoo baba hapa. Maana hilo jambo ulionalo haliko kwenye maono, halikuwa kwenye maono ya Mungu.
Amen.
Hatutakuogopa, hatutakuogopa, hatutakuonea haya. Tutamwambia Jehova kama walivyopigwa mbinguni, kama walivyopigwa mbinguni, na kwenda wanapigwa, na kwenda wanapigwa, na kwenda wanapigwa, wapigwe, wapigwe, wapigwe.
Amen. Amina.
Mimi sibabaishi na mtu ambaye hakuwa kwenye mpango wa Mungu.
Hayupo kwenye ramani.
Barikiwe sana. Pokea hii mwanangu, ni ya kwako. Hii itakusaidia Nkwenda.
Amen.
Kuna watu wengine wamejitengenezea umwamba. Wanasema mtaa huu ni wa kwangu. Pumbavu.
Amen.
Sio mtaa wa kwako. Huu ni mtaa wa Yesu. Huu ni mtaa wa Yesu. Watu wa Yesu Kristo pekee ndio watakaosimama kutengeneza mazingira katika ulimwengu wa roho. Wewe hauko kwenye maono ya Mungu. Hauko kwenye maono ya Mungu. Kuzimu ilichongwa chap chap.
Amen.
Sema chap chap, kuzimu ikawepo. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo haipo.
Amina.
Soma, haipo.
Haipo kabisa.
Situmalize injili basi msimame.
Wala haikufikiriwa.
Sasa mtu ambaye hakufikiriwa, watu wakisikia kuna Freemason, hasa hapo ndo mwisho. Wewe Freemason ni mpumbavu.
Amen.
Amka, amka.
Ni wakati wako kuamka kwenye hii dunia, kuzisema habari za ufalme badala ya kutishwa na chochote.
Amen.
Usitishwe na yoyote, usitishwe na majoka.
Amen.
Usitishwe na roho za kuzimu.
Amina.
Hii kuzimu unayoisikia haiko kwenye maono ya Mungu. Leo nimeifuta kuzimu Nkwenda.
Amen.
Leo nimeifuta kwa sababu haipo kwenye maono ya Jehova Mungu ambaye nimetumwa kwa ajili yake kuzungumza habari hizi kwenye ufalme wa watu wa dunia yote wanaoishi kwenye sayari ya dunia. Nimetumwa kuwaita mafrimasoni wote, njoo kwa Yesu, kuwaita wachawi wote, njoo kwa Yesu, kuwaita wote, wote wenye mizimu, nimewaita wote, njoo kwa Yesu. Achia mifuko yenu, achia majini yenu, achia ndoto zenu, njoo kwa Yesu. Simama uwaite, njoo, waambie njoo kwa Yesu, sema njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Maanisha mwanangu, maanisha, fanya kwa imani, fanya kwa imani, fanya kwa imani. Wewe simama, acha ubishi.
Njoo kwa Yesu.
Nasema simama, nasema simama, sambaa kote, anza kuwaita, waambie njoo kwa Yesu, waambie njoo kwa Yesu. Mafrimasoni wote, njoo kwa Yesu,
Njoo kwa Yesu, wachawi wote, njoo kwa Yesu.
Endelea, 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 Endelea.
Kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, majini wote.
Baba, Endelea, endelea, Yesu.
Njoo kwa Yesu.
Pawake moto, pawake moto, pawake moto. Sambaa nenda, sambaa nenda. Rika
Njoo kwa Yesu.
Yes,
Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu.
Naiona nguvu ya Mungu imeshuka hapa. Naona ukombozi, ukombozi tayari. Bwana wa majeshi ameshashuka, yuko hapa. Jiachilie, iko neema, iko nguvu, iko uweza. Rikos katika yes. Jiachie, jiachie, iko nguvu ya Mungu. Tumedanganywa, tumeumizwa, tumeteseka, tumetumwa maji, tumetumwa michanga, tumetumwa sabuni, tumetumwa vitu mbalimbali, lakini Jehova yupo. Ukimsema, ukisema habari zake, yupo, yupo, yupo. Mahali hapa ameshashuka. Wenye magonjwa mnaachiliwa, wenye mapepo yanawaachilia, mizimu inawaachilia, tabu zinaondoka, kwa sababu nimetangaza habari zake mfalme ambaye anasemwa haikuwepo kuzimu kwenye maono ya Mungu. Yalikuwepo matunda mazuri, yalikuwepo mambo mazuri, ulikuwepo ushindi, ilikuwepo nguvu, ilikuwepo mamlaka, tukapewa kumiliki vitu vyote duniani, tulipewa kumiliki. Haikuwepo kuzimu, maana haikuwa kwenye mpango wa Jehova, haikuwa kwenye mpango wa wewe Baba. Tutazame Yesu Kristo, tuangalie kwenda yote Yerabos Korabosha Ribota ya kasaka Yerebokosha Baba Ripapayasaka. Yes, Lord. Usiogope, usitishwe. Kuzimu haipo kwenye mpango na maono ya Mungu, haipo. Ilichongwa chapu chapu. Yes, Lord. Sogea, sogea, sogea mwana wa Mungu, injili hapa inaishia. Sogea, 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 sogea. Niko jambo Bwana litende hapa. Naomba sogea ukiwa na uwepo wa Mungu umefurika. Watu waliokaa huko pembeni, sogea, sogea, sogea. Usichelewe, sogea. Iko neema ya Mungu mahali hapa. Watu mlioko huku chini, naomba msogee, sogea, sogea. Ninyi wa mama mliokaa huko, ikiwa tumeumbwa na Jehova Mungu mwenye nguvu, naomba msogee hapa. Sogea watoto, sogea wa mama, sogea. Yes. Sogea, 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 sogea. Mwana wa Mungu sogea. Iko neema ya Mungu inakwenda kukutana na wewe. Iko nguvu ya Mungu inakwenda kukutana na wewe. Iko mamlaka ya Mungu, usijicheleweshe. Maana shetani amekusudia mauti kwenye maisha yako. Amekusudia namna atakavyo kunyonga. Amekusudia namna anavyo atakuua. Amekusudia mitego yote itakayokupata. Sogea. Ripash. Yes.
Jiachie. Iko neema. Iko neema ya Mungu mahali hapa. Ukisikia kuomba omba. Ukisikia kuomba omba. Ukisikia kunena nena. Katika ulimwengu wa roho. Iko nguvu ya Mungu mahali hapa. Naomba watu mlio pembeni sogea. Ni saa ya Bwana. Ni saa ya Bwana. Ni saa ya Bwana. Sogea. Yes, Lord. Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Endelea kunena hivyo hivyo. Endelea kuiona kuzimu ni wapumbavu. Endelea kuona wachawi wote waliokutesa ni wajinga tu. Wale wote waliooga watoto wako hawana kitu maana hawana chochote. Maana hawako kwenye maono ya Jehova. Mtu ambaye hayuko kwenye maono ni mbabaishaji. Mtu ambaye hutembei kwenye maono ni mbabaishaji. Shetani ni mbabaishaji kwa sababu hayuko kwenye maono ya Mungu. Hayuko kwenye maono ya Mungu. Ndio maana umetengeneza kopi. Magonjwa yote yaliyoletwa kutoka kuzimu hayana sehemu yake. Kwa jina la Yesu Kristo yanaanza kuondoka. Mapepo yawaache, mizimu iwaache, mizimu iondoke, giza linaondoka kwa sababu yes. Bwana Inua mikono yako juu. Wewe jisarenda, sarenda kwa Yesu. Unajua una tabu, una shida, una magonjwa, una mateso yamesumbua maisha yako. Ni sana wa yangu kwenye maisha yako. Kuzimu haina nguvu kwako. Magonjwa hayana kitu kwako. Hayana kitu kwako. Hayana kitu kwako. Mateso yote ambayo yametokana na shetani hayana kitu kwako. Hayana sehemu kwako. Damu ya Kristo inaweza kutenda. Yes. Iko neema mahali hapa, iko neema ya ajabu. Kuna watu mmefunuliwa, kuzimu haina kitu. Kuna watu mnafunguliwa hapa, kuna watu mnatolewa kwenye mateso. Wahudumu, naomba muwe makini hapa sasa, ndio saa yake. Sogea kwa yule mama, weka mikono yake kwenye tumbo lake, afunguliwe tumbo lake. Naona mama yule ana shida kwenye tumbo lake. Yes, mwanamke huyo hapa mwenye tumbo. Wewe ndio huyu hapa mwenye njano. Weka mikono yako. Yes, weka mikono yako. No, weka tumboni tu, weka tumboni. Atafunguliwa. Unaachiliwa mwanamke wewe. Unaachiliwa. Tumbo lako linaachiliwa. Shetani ametengeneza mazingira ya kuiba mtoto wako, ya kuiba mtoto wako. Hataweza, hataiba huyo mtoto, hatamchukua katika jina la Yesu. Naachilia hiyo neema na nguvu za Mungu. Wahudumu, naomba changamka, changamka wahudumu, watu wafunguliwe hapa.
Ona neema ya ajabu mahali hapa. Nguvu ya ajabu. Yes. Watu wanaachilia hapa. Watu wanafunguliwa hapa. Mizimu inawaacha. Mizimu ya
Uwezo wako Bwana Yesu, uwezo wako Bwana Yesu, umeuachilia, umeuachilia, umeuachilia Bwana, umeuachilia uwezo wako, umeuachilia Bwana. Hakuna chochote kitakachokuficha. Rakatokopasa, rakatakapopo, rikapapapoko, rimasaya tori bakata. Uwezo wako Yesu.
Wachieni wahudumu wanawake washike matumbo ya wanawake wenzao. Wahudumu washike matumbo ya wanawake wenzao wafunguliwe. Acha wafunguliwe leo. Acha
Uwepo wako mahali hapa Yesu.
Acha wingu wa Roho Mtakatifu lifunike
Naomba wingu lako
Roho wako
Yesu
na watoto wako mahali hapa. Eh Bwana, nimekuita wakati huu. Yes. Weka mikono kwenye tumbo la unafunguliwa mwanamke wewe. Vifungo vya tumbo lako vinaondoka. Vifungo vya tumbo lako vinaondoka. Vifungo vya tumbo lako vinaondoka. Vifungo vya magonjwa vinaondoka. Mateso ya kila namna yanaondoka. Giza linaondoka. Mateso yote zilizokamata maisha yako. Roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za dhambi, roho za chuma ulete, roho za chuma ulete, roho za kuibiwa. Mmeibiwa maisha yenu, leo yatarudishwa. Unaachiliwa, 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 unaachiliwa. Achiliwa, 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 achiliwa.
Rakatarababa,
Majini yaliyowashikilia watu, majini yaliyoshikilia vizazi vya watu, majini yaliyoshikilia vizazi, majini yaliyoshikilia vizazi vya watu, watu ambao wakati mwingine mmeishi na roho za majini, mmeishi na mikataba ya kuzimu, mmeishi na nguvu za giza, majini mahaba yaliyokamata watu leo yanawaachilia, yanawaachilia yale majini mahaba. Thank you, Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Yes. Yes.
Hallelujah.
Naomba msogee wote huku sasa. Nimalizie kazi ambayo Bwana Yesu amenituma. Sogea, sogea mwanangu. Sogea. Kuna neema ya ajabu sana mahali hapa. Iko nguvu ya ajabu sana mahali hapa. Kuna neema ya ajabu. Kuna watu mnakwenda kuachiliwa na vifungo vya miaka mingi. Umeteseka kwenye maisha yako yote kwa sababu uliitukuza kuzimu na ukaiona ni kitu kikubwa sana. Leo nataka nikwambie hakiko kwenye mpango wa Mungu, wala kwenye maono yake haipo. Haipo. Simama wote, simama wote, sogea hapa. Simama wote. Funika macho yako. Wote mliosogea hapa. Sogea, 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 sogea. Nataka niachilie baraka za mwisho. Nataka niachilie baraka za mwisho. Naomba msogee, usijiulize ulize. Usijiulize ulize mwanangu. Hapa ni Yesu tu. Sogea, sogea. Sogea, ni hapo. Sogea, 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 sogea. Sogea. Sogea, sogea, sogea. Sogea. Yes. Punguza muziki wako kidogo. Tulia. Mateso haya ni ya nini kwenye hii dunia? Mateso haya, mateso uliyoteseka ni ya nini kwenye hii dunia? Mateso yote ambayo umekuwa ukipita nayo ya nini kwenye dunia? Achana nayo.
Utaachanaje na haya mateso? Utaachanaje na hizi shida? Iko njia rahisi, ni kumpa Yesu maisha, ni kuokoka, ni kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako. Sasa naanza kusikia kuna watu hapa wanasema nimechoka na shida, nimechoka na mateso, nimechoka kuonewa. Wanasema nataka kuokoka. Mchungaji Kaveya, umenena habari ya siri ya ufalme ambayo mimi nimekuelewa, inawezekana ni maisha yangu. Leo nataka kubadilisha mwenendo, nataka kuokolewa. Inua mkono wako mmoja, wengine mkiwa mmefunika macho yenu, inua tu mkono wako wewe useme nataka sasa kumwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Wala usijiulize ulize, hiki kitu sio cha kujiuliza. Inua mkono wako juu namna hii, nitakuombea hapo ulipo. Inua mkono wako. Yes. Mungu awabariki sana. Wa maana sana wewe ambaye umeinua mkono wako. Wahudumu naomba changamka. Iangalie mikono hiyo. Iangalie mikono hiyo, mnisogezee hapa. Naomba wewe ambaye umeinua mkono wako, sogea hapa mbele ukiwa umeinua mkono wako vivyo hivyo. Usogee hapa mbele. Maana ndiyo siku yako ya kuachana magonjwa yako, ndiyo siku ya kuachana mateso yako, ndiyo siku yako imefika.
Shalom.
Hii ndiyo siku pekee ambayo Bwana aliiona kwamba leo wewe utaokolewa, utatolewa kwenye mashimo, utatolewa mahali ambako adui alikuwa ametengeneza maisha ya kukutesa.
Lord.
Leo mwisho umefika mwisho. Watu hawa ni wengi sana mbele za Bwana, ni wengi sana watu hawa mbele za Jehova. Mbinguni mtu mmoja, mbingu zote zinanyamaza. Hivi mbinguni nimeshuhudia mbele zako, malaika wamesimama wanasubiri kushangilia kwa hao watu wakiokolewa. Mbinguni wamesimamisha kazi, hata yeye ya kumwabudu Mungu imesimama kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayelijia jina la Bwana. Hawa ni zaidi ya 10 wanaokuja mbele za Bwana. Malaika mbinguni watashangilia, na mimi mchungaji Kaveya nitashangilia hapa, kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuona wokovu wa watu wa Nkwenda. Shusha mkono wako ukiwa umefunika macho hivyo. Rudia maneno haya, sema ee Bwana Yesu. Rudia tena, sema ee Bwana Yesu, mimi niko mbele zako leo, nimesimama mbele ya madhabahu. Mimi ni mwenye dhambi sana, nimekutenda dhambi nyingi, nyingine hata sizijui, lakini nimezifanya mimi. Leo nimetambua na kuja kwako, unisamehe. Sasa kwenye neno unisamehe, inua mikono yako, mwambie Baba, unisamehe, unisamehe. Nimechoka kutembea kwenye kifungo cha dhambi, unisamehe. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe, na magonjwa yote yaondoke kwangu. Ninakuja kwako, unisaidie katika jina la Yesu. Tulia, ngoja nikuombe baraka za Mungu. Baba, ninakushukuru, asante kwa ajili ya hii timu ya watu wa Nkwenda na sehemu mbalimbali ambao wamekuja kwenye madhabahu yako, wanaokolewa kwa neno lako, wanakuja mbele zako ili waone msalaba wako kuwa una nguvu kwenye maisha yao. Naomba kila mmoja umsogezee msalaba wa mateso yako, umuonyeshe jinsi ambavyo ulipigwa na misumari iliingia kwenye viganja vyako na kwenye miguu yako kwa ajili ya dhambi yake. Umsogezee Bwana katika ulimwengu wa roho, ukamwonyesha uthamani wa vile ulivyomthamini hata ukaiacha enzi yako ukaja duniani kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja aliyeko Nkwenda, ukanitoa na mimi mbali kwa uthamani wa damu yako, ili nije niziseme siri zako na watu wa Nkwenda waokolewe. Baba, asante kwa neema hiyo. Naomba uwaondoe kwenye mizigo yote ya dhambi, watoe Bwana kwenye nguvu zote za magonjwa na dhambi, ukawatetee na uwape neema katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana ukawatendee maajabu katika jina la Yesu. Wakati wanapotoka hapa watumishi wako, asiweko hata mmoja atakayekutana malipizi ya namna yoyote. Uwe Mungu mwaminifu katika wao na ukajitukuze kwa neema, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tuseme amen. Sema amina. Jamani, amina.
Amen.
Jamani, amina. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.